Katika kitabu cha matukio, katika mambo ambayo nimezungumza, mojawapo ni kuhusu malezi, makuzi, lakini mahusiano na familia. Katika simulizi ya leo tutaweza kuona kwa namna gani hasa mzazi anapokuwa mraibu kwa njia moja ama nyingine, ama kwa namna yoyote ile, inaweza kuharibu, kuvuruga, lakini pia kuiweka familia katika hali ngumu. Baba alikuwa mlevi, mlevi hasa, hujawahi kufikiria wala kuwaza. Akataka kuwapanya, akachoma nyumba yake mwenyewe. Mtoto akiwa amebalehe, akiwa katika shule ya upili, akajitopea na kuingia katika mapenzi, mahusiano ya kimapenzi ili kuweza kutuliza nafsi. Unajua kilichotokea kutoka katika kijiji cha Ndunyungu, wilaya ya Liwale, katika mkoa ukaitwa Lindi, kifikra, kijamii, kiuchumi. Naitwa Matukio Manuel Afrika Nyande Mer Chuma. Siende kokote.
Kwa jina naitwa Kadri Ali Mkenda, ni mzaliwa wa wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi, katika kijiji cha Ndunyungu. Nimezaliwa mwaka 1989 na niliweza kujiunga na shule ya msingi mwaka 2000 na niliweza kuhitimu elimu ya shule ya msingi mwaka 2006, na baada ya hapo niliweza kujiunga na kidato cha kwanza na mwaka 2007 na nilihitimu elimu ya sekondari 2010. Sasa nikiwa katika mazingira ya shule nilipata changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa ilikuwa ni ya babangu kuwa mlevi, kwa sababu baba alikuwa ni mlevi, sijawahi kuona katika hii dunia. Yaani kuna baadhi ya watu wanasema ni walevi, lakini babangu mimi alikuwa ni mlevi kupindukia, kwa sababu ilifikia hatua yani mpaka kwa sababu tulikuwepo katika mazingira ya kijijini kule, yani pombe tu akisikia sehemu kwa zile pombe za kienyeji zile, akisikia mtaa wa pili kuna pombe, babangu tayari anaanza kulewa. Yani kuna neno la kusikia pombe tayari baba anaanza kuwa anaongea vitu vile vya mtu mlevi. Yaani kiufupi sikuwahi kuona mtu wa namna hiyo kama sio ni huyo babangu. Sasa nikiwa katika mazingira ya sekondari, yani wakati mwingine hata baba ukimwagiza bana hivi vikao vya wazazi kwa ajili ya kuwasikiliza matatizo ya wanafunzi au changamoto za wanafunzi, yani tayari unampa taarifa bana afike shuleni aweze kukutana na walimu au na wazazi wenzake wajadili kuhusu sisi mazingira yetu ya shule. Baba tayari anakuwa anafika pale katika mazingira akiwa mlevi. Yani ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, na nilikuwa nafikiria yani hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Akirudi mtaani huku labda katika kijiji chetu, kwa sababu sekondari haikuwa katika kijiji chetu, yani akirudi pale mazingira nyumbani pale, wakati mwingine akiwa amelewa utakuta anatembea yani na wanafunzi. Kuna zile shule kwa sasa hizi sijawahi kuona zile bendi, lakini wakati sisi tunasoma palikuwa na bendi zile za wanafunzi. Baba utakuta anajichanga na wanafunzi, anazunguka nao, yani kiukweli ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Sasa yani changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini kiukweli mzee alikuwa anatugea matatizo. Sasa tukitoka shule sisi wengine labda tuje tukae na baba, akifika nyumbani huko zilikuwa ni kero ni nyingi mno, yani unaweza kusiku mnaamshwa watoto wangu si nini, yani ile vurugu ndani ya nyumba yani. Sasa ilifika muda mimi kilichonishangaza sasa kwa babangu, yani hapo ndio nilipoenda kusema bana hakuna mlevi duniani kama babangu mimi. Alifika hatua alichoma nyumba yake mwenyewe, kujenga mwenyewe moto. Sababu zilizokuja baada ya kuulizwa nasema nilikuwa naua panya. Yaani kiukweli ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, kwa sababu yani haya mazingira yalikuwa yananipa, afu mimi nikiangalia nipo sekondari. Kwa hiyo ilikuwa wakati mwingine naweza nikifikiria maisha ya baba, maana mimi shule naweza kukuta lile wazo la kuwepo shuleni linapotea ndani ya wiki, mpaka nipate kitu kingine cha kuona kwamba bana hiki kinaweza kunitoa katika yale mawazo ya baba, yani kwamba vile anavyovifanya baba mimi ndo kidogo narudi katika hali ya masomo. Lakini nilikuwa nipo vizuri sana darasani, kwa sababu hata walimu wangu kwa wanayenisikiliza au kuniona nafikiri kinaweza akathibitisha vizuri sana. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wako vizuri, sijawahi kushika nafasi ya 4 mpaka nahitimu shule ya msingi. Nafasi yangu ilikuwa ni ya kwanza up to yani nimeshuka wa tatu. Vinginevyo mimi nilikuwa niko vizuri. Na nafasi ya wilaya nafikiri hiki labda sio cha kupepesa macho wala kutikisa masikio, nilikuwa nafasi ya 24 miongoni mwa wanafunzi ni wengi, kwa sababu ukizungumzia wilaya wanafunzi ni wengi, lakini nilikuwa na mtu nafasi hiyo. Basi nikiwa sekondari changamoto nazo zikazidi kunipata zingine, kwa sababu nikaona labda nijiingize kwenye mapenzi, inawezekana haya mawazo ya mzee yanaweza kufanya nini? Yanaweza kupotea, labda nikampata mtu wa kuweza kunifariji katika mazingira yangu nikiwa pale shuleni. Lakini kumbe ndipo nikazidi kupotea zaidi, kwa sababu mapenzi na shule ni vitu vili haviendani. Sawa, lakini nikajiingiza kwenye mapenzi. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Rufani Kibongo, huyu yupo nafikiri kama ataweza kunisikia, kuniona, basi nafikiri anaweza kutoa ushuhuda wa huu. Nilikuwepo naye, ni yule urafiki kama unafahamu ule urafiki wa kijijini, yani kwamba watu mnachinjiana mkuku, watu mnapeana mtama, mahindi na vitu vingine. Yani sasa huyo rafiki yangu nilikuwa katika mazingira hayo. Basi naye nikaingia kwenye wimbi hilo la mapenzi, labda nipoteze haya mawazo ya mzee. Basi nikapata kweli mwanamke nikiwa shuleni form 3, na yule mwanamke alikuwa yuko form 2. Hapo ndo nikazidi, yani naona kama ndo nikazidi naona kama nilizidi kupotea, yani kwa sababu baada ya kujiingiza kwenye mapenzi yule rafiki yangu naye akanipa changamoto zingine sasa za kuona kwamba nimeweza kujiniwezekana jinasue kwa hili nipate mtu wa kuweza kunifariji, kumbe naye anazidi kuniangamiza, na yeye ndo alinipa ushauri huo, kumbe alizidi kunipoteza. Baada ya kumpata yule mwanamke, kilichotokea sasa, palikuwepo na zilikuwepo siku za sikukuu, nafikiri ilikuwa ni Idi. Basi yule mwanamke sasa, wakati ulikuwa wakati wa likizo, mimi nimerudi zangu nyumbani, nimetoka sekondari, nimerudi zangu nyumbani. Na nilivyokuwepo kwanza hapo, nilivyokuwa nimerudi nyumbani, mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuchana mbao. Na kwa nini nilianza kuchana mbao? Kwa sababu nikiangalia mazingira mzee alikuwa hawezi kunisomesha mimi kutokana na ile hali yake ya ulevi. We nikiwa mdogo sana, nikiwa hiyo form 1 yenyewe, manake nimeenda kwa kazi ya kuchana mbao, nimepelekwa nikachane mbao, nikafundishwa na watu, na sikuenda tu hivyo, manake yule jamaa wa mbao nilikuwa nawapelekeaga maji, yani nachota maji napeleka kule, nachota maji napeleka kule. Jamaa akaniambia, mdogo wangu, kutokana na mazingira ya baba yako mimi ninavyokuona, kazi ya kuchota tu maji siku tuletee huku ndoo shilingi 100 haiwezi kukusaidia chochote, hata kama sisi tukakaa miaka 6, yani haiwezi kukusomesha wewe. Sasa hebu tukujaribu tukufundishe na kazi ya kuchana mbao. Basi sawa, mimi nikaweza kumsikiliza yule jamaa, nikaweza kuanza kazi ya kuchana mbao. Nimechana mbao, nikaa sasa ni fundi yani sasa nikawa fundi. Na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipeleka mimi mpaka nikaweza kumaliza sekondari. Sasa wakati wa likizo ulifika mwezi wa 6, na mimi nikarudi zangu kwenye mazingira yale ya kwenda kuchana mbao. Na yule rafiki yangu sasa ndo amepewa taarifa, kwa sababu pana sikukuu ya Idi, ndio nikaambiwa bana akaja bana rafiki yangu yule mtu wako anahitaji hela. Sasa nikiangalia na mimi hela kipindi hicho sikipi ipo, nimeshachukua advance za kazi ya kuchana mbao. Basi nikachukua hela nikampa. Kumbe mwenzangu naye alipofika kule anaenda kutoa taarifa zingine kwamba bana nimemkuta, lakini mtu wako wenyewe ile ni ovyo, yani hayuko vizuri, ile hana hela yoyote, anazurura zurura tu, lakini cha msingi kwa sababu mimi ni shemeji yangu, basi mimi nakusaidia hii hela. Yani hela niliyotoa mimi yeye ndo anaenda kuisema katoa yeye. Sawa, ikatokea tena mara akaniambia bana kuna mashono sio ya nguo na nini. Yeye huko akala anachukua hela tu, lakini kula akifika anaenda kutoa maelezo mengine. Basi safari ikaenda na mazingira ya hivyo, likizo ilivyoishia, mimi nikarudi zangu kule. Baada ya kurudi, taarifa nikaanza kuzipata kwa baadhi ya marafiki zangu wengine. Wanaanza kuzungumzia, jamaa urafiki wao mzuri sana bana, wanashare mpaka demu. Sasa kishangia, yani mimi na share demu tena na nani? Basi rafiki yangu akawa anachukua vile vitu na kuweza kumfikishia yule msichana. Maisha yakawa yanaenda hivyo. Baadaye nilivyorudi mimi shule, taarifa nikazipata kwa baadhi ya marafiki zangu wengine. Basi na mimi nikaweza kumuita nikamuuliza, bana huyu msichana bana unaishi naye? Akaniambia mimi siwezi kufanya hicho, we rafiki yangu bana, siwezi kukusaliti, siwezi kuwa hivyo. Kaambia sasa ni kweli? Akaniambia ni kweli. Basi sawa, mimi lile nikalifunika. Kaja tena baadaye nikamuita yule msichana nikamuuliza, akasema na yeye hawezi kufanya hivyo vitu, kwanza yeye yani hawezi kuwa hivyo na nini. Basi sawa, na mimi wakati nilimwambia mimi najiingiza kwa wewe, yani angalau nipate mfariji, kwa sababu baba yangu mimi naona kana nichanganya sasa hivi. Yani kiufupi kama vile yani mimi naona labda kwamba labda niwe na mahusiano, huenda hiki kitu kinaweza kikanisaidia. Basi na yani nilivyouliza naye akakataa, na nilivyomuuliza msichana akakataa. Basi mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu, wakati nikiendelea kufanya research kujua wale watu wanaendeleaje.
Kaenda siku nikatengeneza mtego. Mtego uliokuwepo nilimtumia rafiki mwingine bana aweze kumfuatilia yule jamaa bila mimi kujua. Na yule alikuwa anakutanaje na yule msichana? Alipokuwa anakutana naye, maana yake wakati mimi nikisema leo naenda zangu nyumbani, yani nikisema tu maana kuna weekend moja moja ilikuwa naendaga nyumbani. Kwa hiyo mimi nikitangaza tu kwenda nyumbani, yeye ndo anaenda kumchukua yule msichana na anaweza anakutana naye. Sasa nikatengeneza mtego bana, mimi leo nitakuwa natangaza sana mazingira ya shule kwamba mimi leo sitokuwepo, yani by saa, kwa sababu tulikuwa tuna tabia kurudi by saa 9 hivi kwenda kufanya michezo kule shuleni. Kwa hiyo mimi nikasema leo siwezi kurudi kwa sababu leo naenda zangu nyumbani mara moja. Yule ndo akatumia ile nafasi siku ile, na kumbe mimi nishatengeneza mtu mwingine aweze kumchunguza yule jamaa, mfuatilie, na kama atamkuta hapo ndani basi aweze kumfungia mule ndani mwake, alafu aje kuniita mimi. Lengo langu lilikuwa nitaka tu kuwathibitishia kwamba kile walichokuwa nakikataa sasa nimeweza kukifanya nini, kuwathibitishia au nimeweza kuwabaini. Basi sawa, mimi siku nikatangaza sana shule. Siku ilikuwa na nafikiri ni siku ya Ijumaa, nikasema bana leo mimi leo sirudi shuleni, leo siwezi kurudi. Alafu ukiangalia siku ya mechi ilikuwa siku muhimu sana. Nilichagua siku ya mechi kwa sababu yule atakuwa na uhakika kabisa, kwa sababu nilikuwa napenda sana mpira wa miguu. Kwa hiyo akawa yani kwamba naona kweli jamaa hajarudi na mpira anavyoupenda. Basi ni kweli leo basi huyo hawezi, huyo kweli kaenda nyumbani. Kumbe mimi nilifika nyumbani nikajifungia ndani, na nikimwacha yule jamaa wangu aweze kulichunguza lile tukio mpaka aweze kuwabaini. Ni kweli hiyo siku jamaa akaenda kumchukua yule msichana, akaenda naye nyumbani. Ilikuwa kama mazingira kama saa 4 ya usiku. Na yule jamaa kwa anamchunguza mpaka time hiyo, kweli akakuta ndani wameingia. Jamaa alichofanya alibeba kufuli lake akafunga kwenye mlango. Alipofunga kwenye mlango akarudi akaniambia, bana tayari mimi kule nishafanikiwa na wale watu wameingia ndani. Basi mimi nikatoka zangu nyumbani mpaka pale. Nilipofika pale kweli nikawakuta. Jamaa alichofanya kwamba akagonga tu mlango pale akafunguliwa, ambia we bana vipi? Salama bana, nimekuja kuazima kitabu. Yani yeye naye alikuwa mwanafunzi mwenzangu, nimekuja kuazima kitabu. Sawa, jamaa alipofungua mlango tu yeye alichokifanya ni kuingia moja kwa moja. Yule jamaa niliyompa kazi ya kuchunguza akaingia moja kwa moja mpaka ndani. Alipofika ndani ndo akawakuta, "Eh bwana vipi, mbona huko na huyo?" Akasema hamna, huyu naye nampiga piga pindi, yani namfundisha kidogo, si unajua yuko form 3. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sasa akiangalia mbone mazingira aliyoko sio ya kufundishana, mtu ana nguo moja tu. Jamaa akasema basi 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 basi, kirudi jamaa sio kamwambia najua leo hayupo. Cha msingi bana wewe ni stili tu mimi bana, hii sikuja kumfundisha yule, natengeneza naye tu, huyu natoka naye tu kama vile maneno yanayosemwa sio ya uongo na nini, lakini sasa mimi huyu natoka naye kwa sababu nimemsaidia. Unakumbuka wakati wa sikukuu ya Idi mimi ndo nimemsimamia mazingira yote mpaka mtoto kaja kupendeza yule msichana. Sasa nazungumza, akamwambia lakini sasa huyu unaizungumzia maneno kwamba mimi siweze kumwambia, wewe mwenyewe anasikia yuko hapo nje. Yuko nje. Jamaa pale akabidi aanze kutetemeka sana na nini. Mimi nikafika, ni kweli nikajitokeza mimi, nikaweza kuonana na rafiki yangu, naambia vipi rafiki yangu, si nilikuuliza wewe? Hasa mbona unaonesha mazingira yale yale ambayo uliokataa na leo unakuja na kukuta katika mazingira hayo? Basi bana shetani, si nini, kwa naomba tu nisamehe. Nikamwambia mimi sikuwa na tatizo, mimi lengo langu lilikuwa nataka nikuthibitishie kile ulichokikataa kwamba mimi nilikuwa na uhakika nacho, sikuweza kuropoka. Basi kama ni hivyo basi nisamehe hivi na hivi, basi mimi mambo yakaisha. Sasa tatizo lingine lililokuja kutokea yule sasa, mimi nilimsamehe. Sasa alichokifanya ni kuanza kutoa, yani baada ya kumsamehe, baada ya wiki sasa anaanza kujinadi kwa watu, bana mimi jamaa yule si mjinga mwenyewe bana, si hivi na hivi. Nikaona sasa kwa sababu yule msichana alikuwa yupo form 3 na alikuwa anaendaga prep nyakati za usiku, maana prep ilianza saa 2 ile mpaka saa 4. Sasa yule kumbe akitoka prep alikuwa anamchukua, kwa sababu mimi tayari nishamwambia bana wewe endelea naye. Lakini kama nilifikiria labda ni mwenzangu, ni mtu mwenye akili anaweza kufanya nini, kuachana na yule msichana. Kumbe yeye target ilikuwa ni muendelezo, nilivyompa ile ruhusa akaona kama ni fursa sasa kwake. Basi sawa, alipoanza kuleta makelele mimi nikaona kwa nini sasa naanza kuongea vitu vya ajabu, afu kiangalia lengo langu huku mimi nilikuja nije kutafuta elimu, lakini na hizi changamoto za mapenzi maanake nimekuja kuziingiza hapa kwa sababu ya kuona kwamba labda zile changamoto nilizopewa na baba zile ziweze kutuliza, yani pate kama tulizo labda kwamba kuwepo kwa yule inawezekana nikapata wakati mzuri wa kuweza kusoma, lakini bado nikaona ni changamoto zinazidi kunikabili sana, ni nyingi. Basi mimi nilichokiona bana, siku mimi nikachukua zangu panga, nikalinoa panga vizuri, nikaona sasa bana huyu si anaendaga kumfuata kule shuleni anavyoenda prep, sasa mimi naenda kumzuia kwenye migomba. Kwenye mazingira ya shule palikuwa na migomba, mimi nikajificha kwenye mgomba.
Siku bana akafika zake pale, amejitokeza kweli, kaenda kumchukua yule msichana. Mimi nikaona hapa sasa ndo leo huyu mimi nataka nimwambie, nimuoneshe kwamba bana mimi kile kitu sio kwamba nilikuwa namruhusu tu kwamba ni kwa furaha. Kwa sababu amenifanyia ubaya na anazidi kunionyesha sasa vitu vingine, kwa sababu anazidi kunipa mawazo. Mimi nishavurugwa na baba, alafu huyu tena anakuja tena kunivuruga. Nakumbuka hapo kiongozi, nipo kwenye mazingira ya shule. Kwa hiyo maana yake sasa hata shule sasa inaanza, yani performance yangu darasani inazidi kushuka, kwa sababu muda wote nakutana changamoto hizi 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 hizi. Basi mimi nikasiku nikanoa zangu panga nikamzuia kwenye migomba. Kweli kamaliza prep yule msichana akachukuzana na jamaa, mimi nikaona hapa hapa. Nikajitokeza mimi ghafla nikampiga panga mpaka sasa hivi huko aliko, kama anaisikiliza na ananijua, anaisikiliza au anaona hii story kwamba ni true story kwake, na kama yupo nafikiri anaweza akaja kutoa ushuhuda siku moja. Nikampiga panga, mimi nikapiga panga nikakimbia. Nikakimbia mipanga nikalitupa zangu polini. Jamaa kanalalamika kwa sababu nafikiri nilivunja mfupa wa kwenye bega. Basi mimi nikakimbia, panga nikaliacha pale. Sasa yule hakuweza kunibaini kama ni mimi kwa sababu alishtuka tu panga limepiga afu na mtu kapotea. Basi taarifa zikatapakaa kijijini kwamba kuna mtu bana kavamia yule, yani yule kijana kavamiwa na watu wasiojulikana si na nini. Msako sasa ukaanza na nini, shughuli zikaanza. Sasa na mimi sasa akili yangu ilivyokuwa, bora labda ningekuwa naendelea kwenda shule. Na mimi nikaanza sasa nikapotea kama wiki hivi. Sasa yule akasema bana, mimi mtu ambaye nimegombana naye ni mtu fulani. Sasa nikaanza kutafutwa mimi shule na huko sasa, na mimi shuleni sionekani, kutafutwa na tafutwa. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najua yule hakuweza kuona kabisa kuthibitisha kama ni mimi, mimi nikabidi nijitokeze shuleni. Nikajitokeza shuleni, nikaanza kusoma kama kawaida. Soma, lakini baadaye nikaja nikakamatwa na wale wanamgambo pale kijijini. Nikapelekwa kwenye ofisi ya mtendaji ya pale kijijini. Nikaanza kuhojiwa, nikaambia mimi sikuwa mimi, kwanza sikuwepo. Basi kesi ile ikaenda ikaonekana kweli mimi yule hana ushahidi na mimi. Nikaachiwa mimi nikaendelea na shule, lakini mazingira ya shule ndio sasa yakawa mimi sina furaha nayo tena. Ni mtu ambaye nilikuwa nashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nikaona nakuta tu nashika nafasi ya 15, wakati mwingine wa 10, yani hivyo, yani sieleweki mpaka ile form 3 mtihani wa mwezi wa 12 nikawa nimeshika nafasi mbaya sana ambayo kwenye maisha yangu sijawahi kuona nafasi hiyo. Yani nilikuja nishika nafasi ya 20 nakumbuka kitu kama hicho. Hata mpaka walimu wenyewe wakawa wanashangaa, unawezaje kushika nafasi ya 20 mtu ambaye unategemewa darasani? Basi tukafunga shule likizo mwezi wa 12, kaingia 2000 na ngapi ile 2009, 2010 ndio tukaingia form 4. Nikiwa form 4 ndo nikaanza kidogo sasa, nikasema ngoja nirudishe kwanza shuleni, huenda naweza nikaweza kurudi kwenye nafasi yangu. Lakini nikasema nawezaje kurudi tena kwa nini simtafute msichana mwingine huyu sikanisaliti? Sasa cha msingi nikaona bora nimtafute rafiki yake. Yaani rafiki yake yule msichana. Yaani nazidi naona mimi mwenyewe naona kama nazidi kutengeneza labda nipate furaha, lakini nazidi kujitengenezea matatizo. Nikamtafuta pia rafiki yake, nikaweza kuingia naye kwenye mahusiano, rafiki yake na yule msichana. Lakini ilikuwa ni changamoto kidogo kwa sababu yule alishajua kwamba mimi na mahusiano, nilikuwa naye mahusiano na yule rafiki yake. Lakini basi ndio hivyo, vishawishi ni vingi, tulitumia vishawishi vingi kwa sababu mimi sikuwa fundi mbao. Kwa nikienda kuchana mbao nikirudi mimi narudi na hela. Yaani ilikuwa mimi naishi kwenye maisha magumu sio kwa namna ya kusoma. Maisha yangu magumu ilikuwa ni changamoto za zile wale watu, hasa yule baba yangu, ukiangalia alikuwa ni mlevi. Nimekuja kujiingiza kwenye mapenzi tena, mpenzi mwenyewe kaja kunisaliti kwa rafiki yangu. Yaani ikawa sasa nazidi kuvurugwa tu, kuvurugwa kuvurugwa kuvurugwa. Nafikiri mpaka walimu walifika muda waliniita kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Nikaitwa mule, walimu wote wamekusanyika, mbona umeshuka si na nini? Na akaniambia wewe kuna vitu vinavyokuchanganya sasa hivi. Kwanza nasikia umejiingiza sana kwenye mapenzi, afu kitu kingine kinachokuchanganya zaidi labda ni mazingira ya baba yako. Sasa hebu kujaribu kutulia, urudishe fikra za shuleni, uachane na hivyo vitu, kwa sababu hayo maisha utaenda kuyakuta baadaye endapo ukiwa na elimu yako na nini. Sawa, niliweza kuwasikiliza, lakini yani sikuwa tena na morali na mazingira ya shule. Nikajiingiza tena kwa msichana mwingine ambaye alikuwa ni yule rafiki yake. Shughuli zikaenda, mahusiano yule akanikubalia, mahusiano akaenda. Yaani ufikirie tupo shule, Wale wanazidi kuvurugwa kwa sababu wanavyokuwa na mahusiano na mimi, wao wanavurugwa, maana yake performance zao darasani zinashuka na mimi ndo nazidi kudidimia zaidi. Kiukweli mtu ambaye nilikuwa naipenda shule, inafika muda sasa naichukia shule. Mtu ambaye nalipa shule kupitia nguvu zangu za kufanya kazi hizi ngumu, hasa kwenye kuchana mbao, msumeno wa mkono, nazidi hela yangu naona tu nazidi kuangamia. Alafu uzuri zaidi, yani kuna wakati natambua kwa nini nafanya hivi, lakini kuna wakati nasema hapana, bora nifanye hivi, labda naweza kupata mtu wa kuweza kuniepusha haya mawazo aliyokuwepo naye baba. Na maana baba alikuwa mlevi, yani mlevi mimi sijaona. Na kama hapo aliko ananisikia, nafikiri anaweza kuthibitisha na yeye akatoa ushuhuda japo siku moja. Mzee mlevi, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi baba yangu ameweza kuacha pombe, ni mwaka kama wa 13 toka aache pombe, na anachukia walevi, sijawahi kuona sasa. Yaani kama alikuwa anaipenda pombe, sasa imefika muda sasa hivi anaichukia pombe. Sijawahi kuona mtu yoyote anaichukia pombe kama yule babangu ambaye alikuwa mlevi kupindukia. Yaani yeye anachukia pombe yani vibaya, tena akimuona mlevi akipita pita tu kwenye mazingira yake. Bora kuna sasa hivi kidogo ametulia, kwa sababu ilikuwa anafika muda mpaka walevi akipita maeneo ya nyumbani anagombana nao. Lakini sasa hivi ni kweli kaacha pombe mwaka kama wa 13. Hilo ndio jambo jingine ambalo naweza kumshukuru Mungu, kwa sababu hata wadogo zangu sasa hivi wanasoma katika mazingira kidogo ya unafuu, kwa sababu anapokuwa mzazi huko kwa pamoja na wewe, hata wewe unayesoma kidogo unapata kuwa na morali, hata anachokuambia unaweza kumsikiliza. Lakini baba mlevi alafu unakuja kuambiwa bana soma sana, sio vitu fulani havifai, na mwenyewe akiwa anavifanya, yani wewe unaweza kuvielewa, lakini unaweza kumuona baba mbona anazingua. Wewe akili yako ikiwa mbovu unaweza kusema anachoniambia sicho kweli, mbona yeye mwenyewe anafanya. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kaacha pombe zaidi ya miaka 13 kama hivi ninavyozungumza, katulia kabisa. Hata wadogo zangu sasa hivi wanasoma vizuri. Basi nikaendelea tena na ule msichana, kuendelea naye ile form 4 mwezi wa 6, maana si mtihani wetu nafikiri tulifanya mwezi wa 12 tarehe 8 tulianza nao ule mtihani wa NECTA, yani mtihani wa taifa. Basi naye pale changamoto zingine zikaanza, yule msichana akapata tena mtu mwingine, mimi nikaonekana sio lolote sio chochote, ndio nikazidi potea kabisa kwenye elimu yani. Basi nikaitwa tena na walimu tena, sasa nikaitwa na baba, kaitwa tena na babangu mdogo juu ya kunisisitiza bana, kwa nini unakuwa performance yako mbaya darasani wakati ulikuwa uko vizuri, kunisema sana na nini. Sasa mimi nilivyoona sasa yule nimeachana naye, nikaona ngoja nirudi shuleni. Nikarudi shuleni nikaanza kusoma tena, nikatuliza akili zangu. Kiukweli kwenye mtihani wa mwisho ni miongoni mwa wanafunzi ambao tulipata cheti cha ufaulu, maana tulifaulu watatu tu kwenye huu mwaka. Wanafunzi tulikuwa 73, tuliofaulu tulikuwa ni watatu tu, yani kupata vyeti. Wa kwanza alipata division 3 ya pointi 25, nikaja mimi nikapata division 3, division 4 ya pointi 28, na mmoja alipata division 4 ya pointi 30. Kwa maisha yetu ya shule yakaingia hapo, lakini mimi sio wa kutegemewa kupata hivyo, kwa sababu hata walimu naanza ile shule walikuwa naona kwamba huyu bana wani yetu sisi ndio hii au tu yetu ni hii. Lakini kutokana na hizi changamoto nilizokutana nazo mimi hapo, basi ikawa mimi ni ngumu kufanya vizuri darasani.
Nataka kufahamu nini ilikuwa hisia zake baada ya sasa pombe kumuisha na kutambua kwamba alichokitenda kitendo si kuhusu panya tena, bali ilikuwa ni kuchoma nyumba mliokuwa mnaitegemea.
Yani baada ya siku ya pili, baada ya kupombe kuondoka, yani katika siku ambayo niliona kwamba ni siku ambayo alikaa na huzuni ni hiyo siku ya pili, kwa sababu nilitoka kule shuleni mara baada ya kusikia kwamba baba yako bana akachoma nyumba moto. Nikaona nikaomba ruhusa. Yani pale baada ya kuambia tu hivyo walimu moja kwa moja wakaniambia wewe nenda kaone hali iliyopo iko nyumbani. Basi nilitoka shuleni nikaja mpaka kile, kwa sababu shule haikuwa kwenye kijiji chetu, ile shule ya sekondari ilikuwa kijiji jirani. Basi nikarudi mpaka pale. Nilipofika kweli nilimkuta katika mazingira majonzi, anasikitika sana. Yaani nikasema sasa huenda pale ilikuwa ni mwisho wake wa kunywa pombe, labda alijitambua. Lakini cha kushangaza mara baada ya wiki akaanza tena kwenye masuala yake ya ulevi.
Na nini kilimkuta baadaye mpaka akaamua, miaka umesema 13 iliyopita akaamua kwamba mimi na pombe sasa basi?
Yani kiukweli hakuna anaifahamu mpaka sasa hivi. Alifika tu, sisi alituita kama watoto wake tulio, yani maana dada zangu wawili walikuwa tayari washaolewa, akawaita wale, nikaitwa na mimi nikiwa shuleni na wale wadogo zangu wengine. Alikuwepo na baba yake mzazi kabla hajafariki, maana baba yake mzazi alikuwa wakati huo yuko hai. Tukaenda paka kwa baba yake mzazi, basi akasema jamani, mimi kuanzia leo pombe basi. Lakini hatukuweza kuamini sana kwa sababu hiyo mikuwa labda ilikuwaga ni tabia yake, anaweza tu akatuita sisi jamani, mimi pombe sinywi tena, lakini baadaye akawa anakunywa. Lakini kutokana na hiyo kauli ambayo alisema akiwa na baba yake mzazi, basi kuanzia hapo mpaka leo hajawahi kunywa tena pombe, na ni miongoni mwa watu ambao wanachukia sana pombe sasa hivi.
Ulishawahi kukaa naye na kumuuliza baba nini kilikupata?
Hiyo niliwahi kukaa naye tena, so mara moja, ni zaidi ya safari nyingi sana. Huwaga nikikutanaga naye tukiwa wawili namuulizaga sana, na huwa anachosema mimi bana sijui lile pepo lilikuwa ni pepo gani. Yaani hiyo ndo kauli yake ambayo kila siku anairudia kuisema kwamba hajui kilimkuta kitu gani mpaka alikuwepo kwenye mazingira yake, kwa sababu unapochoma nyumba ulioijenga afu uanze tena upya kutafuta hela ununue mabati, matofali, mafundi na vitu vingine. Kiukweli ilichukua muda, japo ndo hivyo ametengeneza kakibanda kingine, lakini hakana ubora kama ile ambayo alichoma.
Au ulisema kwamba ulikuwa ni mwanafunzi mojawapo wa wanafunzi bora kabisa ambao ulitegemewa kufanya makubwa na labda walikutegemea katika wachache ambao wangefika katika ngazi za juu. Cha kwanza nataka kufahamu kwa nini katika shule yenu inaonekana mlikuwa wachache ambao mlikuwa mkifanya vizuri.
Tukiwa sekondari changamoto kubwa nilikuwa ni walimu. Yaani mimi unavyoniona nimesoma na walimu watatu. Yaani naanza form 1, form 2 up to form 4. Nimesoma na walimu watatu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kilikuwa kimesababisha mimi kutofanya vizuri, na sambamba na hivyo ndo kama hivi changamoto zingine nilizotoka kuzielezea huko nyuma.
Naona hapo umetia Kiingereza kidogo, kidato cha kwanza mpaka cha nne. Unazungumza Kiingereza?
Kiingereza hapana, najua kidogo, lakini sio kwamba naweza nikakizungumza sana.
Kama unajua kama nini mfano?
Yaani ni maneno tu madogo madogo haya, labda head, hungry na vitu vingine ambavyo unaweza kuvitaja tu, lakini kutiririka kabisa siwezi.
Wakati ambao unapitia haya yote, nini ulikuwa mwitikio wa walimu wako shuleni ambao labda walikuwa wakitegemea makubwa katika maisha yako kwa maana ya ufaulu, lakini pia kuwa mfano kwa wanafunzi wengine?
Kwanza naweza kusema walimu wangu niliwaangusha sana, kwa sababu mimi nilitegemewa sana nikiwa darasani. Yaani nilitegemewa sana. Lakini na kila wakati walikuwa, yani mimi nikifanya hata kitu cha, yani kwenye makundi, kwa sababu ile hali ya wanafunzi kuna vitu naweza kujichanganya, afu akiniona mimi nipo, walikuwa wanahuzunikaga sana, kwa nini nafanya mimi wakati mimi natakiwa kuwa mfano bora. Na nilipewa uongozi mimi, nakumbuka na headmaster, yani mwalimu wetu yule mkuu wa pale shule, mimi nilipewa ni kiongozi wa nidhamu, discipline, lakini cha kushangaza nilikuwa namwangusha, yani mpaka akawa ananiita kila wakati, wewe mbona unajiingiza kwenye vitu kama hivyo? Kwa hiyo yani walimu ambao walikuwa wananitegemea afu nikawa najiingiza na vitu vingine, hata wao nao nafikiri niliwapa mtihani mgumu sana kuweza kufikiria kimenikuta nini.
Ukirudi nyuma sasa hivi ukatizama maisha yako katika jicho la tatu, kwa maana yale yote ambayo uliyapitia na ambayo uliyafanya wewe ukiwa kama mvulana, kuna chochote ambacho labda ungekibadilisha ungepewa nafasi ya pili?
Mimi nafikiri yani ningeweza kubadilika sana, kwa sababu mimi ni miongoni kiongozi, mimi ni watu ambao wanapenda shule. Yaani mimi napenda shule sana. Na hata walimu wangu ambao yani nikikukutanisha hata na mwalimu mmoja nasema ya, kwa sababu mimi mpaka naanza darasa la kwanza up to form 4, yani ukihesabu hizo siku hizo kidato cha kwanza up to kidato, yani darasa la saba, darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, mimi nafikiri siku za kusema nimetoroka tu kwa uzembe, yani uzembe hazifiki, yani nikikuhesabia hazifiki hata 20.
Kwa nini hujajiendeleza? Kwa sababu kuna namna nyingi ambazo tayari ulipata cheti chako cha kidato cha nne, ingawa hakikuwa na matokeo mazuri yaliyotarajiwa, lakini kuna njia tofauti za kuweza kujiendeleza, ungefika vidato vinavyofuata ama hata kujiunga na vyuo tofauti kama ilikuwa ni kitu ambacho unakipenda.
Ndio.
Nini kilitokea?
Yaani changamoto ninarudi pale pale kwa sababu baba mimi mpaka namaliza sekondari sio kwamba ndo tayari alikuwa ameshaacha, bado kuna wakati nayo ilichukua muda yeye kuja kufanya nini? Kuja kulikava arudi kwenye maisha yake ya kawaida sasa, kwamba kujitambua. Kwa hiyo basi mimi changamoto, yani shule tena ikawa mimi sina mpango nayo tena.
Lakini nazungumzia baada ya shule hii ya upili unayoiongelea, tayari wewe ulikuwa unafanya shughuli zako zilizokuwa zinakuingizia kipato ambazo zilikukengeuka mpaka ukaanza kuwa na mahusiano na wasichana. Kwa nini ukutumia kipato hicho kuweza kujiendeleza baada ya kubadilika?
Baada ya kumaliza, yani unazungumza mara baada ya kumaliza sekondari.
Yani shule yako ya upili, kwa nini sasa baadaye ukuamua kujiendeleza wewe mwenyewe?
Yani nikasoma mwenyewe kwenye shule zingine.
Ndio.
Yani kiongozi ama chuo ni kweli.
Ama chuo.
Yani baada ya pale mimi bana, mawazo ya elimu kwangu niliona sio lolote. Sasa hivi nikaona sasa hivi mimi nataka niingie kwenye yani kazi zingine tu za kama watu wengine ambao wamekosa shule. Yani mimi nifanye tu shughuli zingine, kipato changu nikitafutie huko.
Maana yangu ni kwamba hata sasa hivi ulivyo hujachelewa, kuna uwezekano wa kuweza kujiendeleza na ukafika hatua ambayo labda wewe mwenyewe kichwani mwako unaiwaza kuweza kufikia, kwa sababu umeniambia unapenda sana kusoma.
Ndio.
Cheti tayari unacho cha kidato cha 4 ambacho kinaweza kukufikisha katika ngazi nyingine.
Cheti kipo kidato cha 4. Ndio. Utaratibu upo wa kuona kwamba labda nikipata hela niweze kutafuta hata vyuo vya hizi wanasema vyuo vya watu binafsi au wana private, nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo kama nitapata hela ya kuona taweza kuungana, kwa sababu vyuo vya watu binafsi vinahitaji hela, na mimi ukiangalia bado siko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo kama nikipata fursa ya kuweza kurudi shuleni, narudi natafuta hivyo vyuo vya watu binafsi, naweza nikajiendeleza.
Nini wito wako kwa mtoto wa kike, wa kiume, mvulana ama msichana anayekutizama wakati huu ambaye labda amefikia katika muda wa balehe, kuvunja ungo, na hisia zake za kimwili zinamuendesha zikikinzana na muda wake wa masomo na yale yote ambayo anayapitia kama mtoto?
Kwanza nitoe wito kwa wanafunzi wote walioko mashuleni, na niseme hivyo kwanza, wanafunzi wote walioko mashuleni, kwanza mapenzi na shule ni vitu viwili tofauti sana. Alafu wito mwingine nitoe kwa wazazi ambao wanakuwa ni walevi, kwa sababu hivyo vitu vingine mimi vimenichanganya kwa sababu ya baba kuwa mlevi. Kwa hiyo nikaona labda nikiwepo na huyu inawezekana nikapata suluhisho la kufurahi, yani kupata ile hali ya furaha, kwa sababu mimi nilikosa, ni mimi ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kukosa furaha kwenye hii dunia. Kwa hiyo nitoe kwanza wito kwa wanafunzi wasijiingize kwenye mahusiano ya mapenzi, kwa sababu mapenzi na shule ni vitu viwili tofauti sana. Hata walimu kama wanawaambia huko kwenye mashule kwamba waachane na masuala ya mahusiano ya kimapenzi, na wazazi ambao wanakunywa pombe ambao hawajali watoto wao huko nyumbani, hilo nayo watoto kama wenyewe wanaona wanajifurahisha, lakini watoto wanawahuzunisha. Kwa hiyo inawezekana chanzo cha mtoto kuto kufanya vizuri au kujiingiza kwenye mambo mbalimbali kutokana na wewe mzazi, kwa sababu unakuwa na mlevi, wewe unafikia mtoto anaweza kujifunza nini kupitia wewe, na yeye anajiingiza tu kwenye masuala ya ulevi. Kama sasa hivi vijana wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya na vitu vingine, huenda wale wamejifunza kupitia wewe kama mzazi. Kwa hiyo wito wangu kwamba wazazi wawe kea, wanapokuwa na watoto wao basi wajitahidi kuwa wanapozungumzia pombe mbaya, basi na wenyewe pia wanakunywa watambue hakuna wanachowafundisha watoto. Yaani unasema pombe mbaya, mrudi zako wewe mwanangu, wewe pombe mbaya, endelea shule, mwenyewe umelewa, hakuna unachomfundisha. Alafu kwa wanafunzi waachane na masuala ya mahusiano katika mazingira hayo, wasome, wamalize, wafike vyuo. Nafikiri huko wanaweza kufanya vizuri na mambo mengine yakaendelea. Dunia bado ipo, cha msingi ni afya tu.
Unatumia pombe?
Mimi toka nizaliwe kiongozi sijawahi kunywa pombe, kwa sababu niliona kero ya babangu ile alivyokuwa anakunywa. Kwa hiyo siwezi kunywa pombe.
Ushawahi kuwa na marafiki wanaotumia pombe?
Wapo, nilikuwepo nao na hata sasa hivi wapo, lakini ninachowashauri zaidi ni kuachana swala la pombe. Kwa wananisikiliza basi wanaacha, na wengine basi wanaendelea kunywa, kwa sababu huwezi kuwashauri watu wote na wakakuelewa.
Pombe ni mojawapo ya uraibu mbaya sana ambao umekuwa ukisumbua hasa katika rika la vijana, lakini hata watu wazima kama unavyoongelea hatua ambayo alikuwa amefikia babako kabla hajaongoka. Na nini wito wako kwa kijana ambaye labda ametopea na anaona kwamba matumizi ya pombe ni mojawapo ya maisha mazuri?
Kwanza hakuna maisha mazuri ya mlevi. Yaani mwenyewe tu inabidi afumbe macho, atafakari walevi wangapi wanapoteza kiasi gani cha pesa kwenye taifa hili ambalo watu nataka tupate pesa tuliendeleze taifa, wewe unaliangamiza, hela yako unaiangamiza kwenye ulevi. Kwa hiyo mimi nachowahusia bana, Waachane na pombe, pombe sio kitu kizuri. Hata wenyewe waangalie pesa wanazozitumia, alafu waangalie naye pesa zenyewe unazipata kwenye mazingira gani unaenda kutumia kwa ajili ya ulevi. Kwa nini usitengeneze hili taifa ukawa kijana bora, ukawa kijana wa mfano?
Mwenye macho aone, mwenye masikio naye asikie, na aliyepungukiwa basi tumsaidie katika kumfikishia ujumbe. Uraibu wa matumizi ya pombe umekuwa ni mojawapo ya kitu kikubwa chenye kuvuruga familia, lakini pia kuharibu mahusiano katika ngazi ya familia. Tumesikia simulizi ya leo kutoka kwa Abdul Karim ambaye ametueleza kwa jinsi gani utopeaji wa pombe kwa baba yake, ambaye tunashukuru kwamba kwa sasa hivi ameweza kuacha kwa takriban miaka 13 iliyopita. Asante sana baba kwa kuamua kuwa baba bora katika familia, lakini kurekebisha pale ambako ulikuwa umeanguka. Wewe ni mfano, wewe ni shujaa. Leo tumekuzungumzia hapa kwa maana ya kwamba ya kujifunza kwa yale yote ambayo uliyakosea wakati ukiwa mlevi, basi yamepita. Lakini kubwa zaidi, Abdul Karim pamoja na wadogo zake wanajivunia kwa hatua ambayo umeamua kuichagua. Nawe ambaye unatuangalia lakini pia kutusikiliza, ni wakati mwafaka. Unapoanguka nyanyuka, ukichafuka jifute. Kama imeingia madoa kaifue, tafuta cha kuondoa madoa. Lakini haina maana kwamba yale ambayo yamepita katika maisha yako nyuma yaweze kuharibu yale yanayokuja. Kama umekosea mahali, omba msamaha. Hakuna ubaya katika kuomba msamaha, lakini kubwa zaidi, kumbuka kujisamehe na kuweza kuwa na kesho iliyo njema. Kutoka katika kijiji cha Ndunyungu, wilaya ya Liwale, katika mkoa ukaitwa Lindi, Wangindo wanakuambia mwana kandahe. Yaani nikikuaga na kukumbusha kifikra, kijamii, kiuchumi, kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Naitwa Matukio Emmanuel Africa Wanyande Mere Chuma. Mpaka wakati mwingine tukutane Matukio.